Sijazoea ilivyokaa, imekaa kama ni true story, eh?
Uhakika kabisa.
True story. Acha bana.
Kwa sababu amelia sana.
Hebu naomba opening ya verse ile ya kwanza. Hebu fungua ile verse.
Ni open kidogo.
Hebu ipige ile verse. Acapella tu.
Mikukushika mkono uligoma kabisa, kumbe wenzangu pembeni hadi kiuno wanakushika. Nilipokukisi mdomo kwa kinya ulitapika, mapenzi ulofanya pembeni hadi mkojo akakulisha.
Basi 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 basi.
Kwa nini wamemlisha mkojo?
Umeona ile true story hapo katikati eh? Kwa hiyo bwana, kumbe alikuwa anamshika kiuno pembeni nini, wewe unaona bwana.
Bwana, unajua hamna kitu kinauma kama unakuwa na, yani mpenzi wako ni mpenzi wa watu wengine, alafu wewe hujui.
Da. Noma.
Wewe unajua ni mpenzi wako, na yale yote yanayotokea katikati unajua tu ni upendo. Imagine ni kwamba huyu mwanamke bwana, nipende tu kusema ni first love wangu yani.
Ah, na umemchapa mle ndani.
Umeona, first love wangu.
Shakuelewa.
Yani jambo linalotokea ni kwamba mwanamke mimi kiukweli nilikuwa nampenda sana. Na kwa bahati nzuri au mbaya sikuwa na kikubwa vile, lakini nilikuwa at least naweza kupata kile kidogo ambacho nakihitaji kwa wakati huo.
Nakuelewa.
Unajua uzuri ni kwamba hata wanawake hawa wana akili sana. Yaani akikuangalia wewe Jonijo anajua wewe uwezo wako wa kukuomba hela mwisho 200,000, anajua tu kabisa.
Anacheza na wewe huko.
Anajua tu kabisa. Kwa hiyo alikuwa anacheza na engo ambazo mimi najua naweza kuzimudu. Kwa hiyo sababu mimi nilikuwa nafanya kwa upendo, najua kuna vitu natakiwa uvitimize kidogo mwanamke wako aenjoy na nini. Sasa ilikuwa ikifika time tunatoka labda tunaenda out. Unajua tuseme labda sehemu kama Coco Beach. Unajua unakutana na watu wengi, couples kadhaa wamepoa kule.
Nakuelewa.
Tukishafika kule mafikizolo yanakuwa mengi. Yaani kona kona anakuwa ananichenga chenga.
Kona kona.
Kona kona. Yaani kama hajaja na mimi vile. Unaona?
Hebu ishi hapo ajaja na mimi kwanza.
Transformer.